Nimesahau kifunguo. Nitatuma nani? Hakuna mtoto. Hii uzee pia ulitokana na nini? Na garaji walikuwa service kidogo. Mzigo gari yangu hii kidogo. Yaani kuna shida. Inabidi kutengeneza kwa
Hey, yes. Man Kevo.
Yes.
Bwana, ulitaka kwa area ukatuacha bwana.
Inabidi bwana, kwa sababu ukikaa kwa area hakuna cha utakula. Unajua maisha ni magumu.
Tunapata magonjwa, hauonekani. Hey, nani basi?
Mnapata aje magonjwa?
Magonjwa wase, Tom kalwalile wase, Tom kalwalile wase.
Shida?
So umanyile kazi. Sibakhupile simu, baba kama likapile simu.
Yeye alipiga wrong number. Mimi sikusikia yako, huko nipiga akaniambia tu ni mgonjwa.
Sasa Tom aligonjeka. Na tukaenda hospitali. Wakapima mguu, wakasema hii mguu inatakikana kupasua.
Kupasua mguu.
Basi hawakupasua kwa sababu mguu yako walisema ati you know, lulekhe mbamo ta. Nono kama lulekhe lutamba musikele sabarata, nono sabareta.
Sasa lulekhe lutatambaje kukua kwa mguu ya mtu alafu akose kupasua? Kupasua si ndio wanapeleka kwa mashini inapima, ina dictate venye inafaa wapasuliwe ndio wanapasua tena lulekhe.
You know, doctor said that it's impossible. Hiyo operation haiwezi fanyika. So mambo daktari bwana, sasa hatuwezi ingilia.
Sasa haiwezi fanyika.
Mambo na madaktari. Si unajua sawa.
Ama sema pesa ndio mlishindwa, pesa ya kufanya hiyo kazi.
Lakini walisema ati haiwezekani.
Haiwezekani aje? Sasa ulikuwa unatakaje bwana? Niambie kwa sasa.
Nilikuwa nimetumwa bana, nikuje nikuambie. Kama hata uko tu na 20 utusaidie, sisi huko kwa area tunaumia.
Shilingi 20.
Unajua kwetu wewe ndio ulisoma peke yako. So nataka utusaidie kwa area sisi tunaumia bwana.
Wewe hukusoma?
Makhuwa ke muziki so elewa sasa. Makhuwa ke muziki so elewa sasa.
Si nilikwambia ukuje nikupatie kazi huko hivyo ufanye kazi ukakataa.
Sasa mwenyewe lazima ati kazi bana ya kulisha maumbwa bana. Au lisha chimbwa majiba ya chakhuluma
wase. Uko unalisha umbwa. Wanakupatia kama kitu kama 75,000. Wewe unalisha tu peke yako kwa mwezi. Ukifanya hapo hivyo kama mwaka mmoja, si utakuwa umepata tena pesa mzuri, unaacha makazi ya kulisha umbwa, unakuja unajitegemea mwenyewe. Ama hiyo unaona hiyo si kazi? Ukae nyumbani ukikunywa pombe, nasikia siku hizi unakunywa pombe, ukunywa bangi, mkipiga watu kwa njia, mkipiga watu ngeta, hiyo ndio kazi nzuri?
Lakini siku hizi tumeacha.
Mmeacha aje na nasikia, ona vile unakaa, mnakaa tu watu kupiga ngeta, angalia tu vile yani. Haunako yani maadili mema mzuri, shida nini? Kwani siku hizi ni kama mzazi huko baba saa hizi siku hizi amelegeza kamba kidogo. Kwa sababu wakati sisi tulikuwa tungali, yeah, tupige viboko sana. Lakini sasa ona nyinyi sasa hivi mko.
Sasa hivi tunapambana tu na maisha. Ukaona sasa ule na kwa ino wale manye kazi msilikiri yabele eno.
Sasa mimi Sasa mimi nikikufa.
Nako yina wabanenge khupakho kidogo nako kwako steady.
Sasa Sikia, mimi nilisoma, si ndio? Mimi niko na kazi, nyinyi hamkusoma, hamna kazi. Mnanitegemea mimi.
Lakini usome ndio.
Sikiliza kwanza.
Unasoma
sasa mimi nimekufa, si ndio? Nani atawasaidia? Ama inabidi nyinyi pia mwanze kujitegemea. Inabidi mwanze kujitegemea. Mungu hawezi leta mtu, ni wewe mwenyewe ndio mtu. Unataka lete mtu mgani?
Unajua tena kwa area yetu, kwa Cereal Board huko, walikuwa wanasema ati mambo na miti. Sasa tukasema kama wanapeana miti, nikaamua kuenda. Lakini sasa vile nilienda, mi nikawaambia tu ukweli. Walikuwa wanasema ati miti 10 shilingi 50. Na mi nikasema mi niko na SHA. Lakini cha ajabu alikataa kunisaidia mambo na, nisema, SHA mi nalipanga. Sendipanga, hata sinaomba nilipanga SHA ngine. Lakini aje niwape kimisala, bakhaya bali SHA ifanye hapa.
Sikiliza.
None ufanye wasoma.
Sasa hapo ndio shida penye iko. Ulienda mpaka class 6 ndio Kiingereza unajua, lakini sasa SHA hii haihusiki upande wa miti. SHA inahusika na maisha ya mwanadamu. Sasa kama ulienda kwa SHA upande wa miti, unataka SHA kwa miti. Sasa miti unataka kutibu miti.
Lakini babelenge kimisala wasi.
Sasa tuseme
wamegawanga miti kwa area yote.
Mtu mwenye alikuwa anatangazia mambo na SHA hakuwatangazia vizuri.
Omwami wa Olumanya.
Karibu munju onywe chai kidogo.
Echai.
Na hizo vya wewe na kuchanga mu garage kidogo.
Natoa viatu kwa mlango.
Kuja tu naye. Lakini
banyala beba bosi, khaninge sa banyala beba bosi. Manye ewe musirekere wa
hata biba kunango hizi viatu zako hata zina value. Viatu zimeisha hizi zinakaa hivi.
Banyala beba bosi.
Karibu ndugu.
Asante.